Si kazi ndogo mwalimu kuandika maswali 50 ubaoni wakati wa jaribio, na pia sio rahisi mwanafunzi kunakili maswali yote na kuyajibu kwa wakati. Wakati mwingine mwalimu anahitaji kufuta ubao ili kupata nafasi ya kuandika zaidi, lakini baadhi ya wanafunzi wanakuwa bado hawajamaliza kunakili. Changamoto hii sasa itakuwa historia katika shule ya msingi Ndaoya mkoani Tanga.
Tupate photocopy machine ambayo itatusaidia hasa kwenye masuala ya mitihani, majaribio mbalimbali ambayo wakati mwingine yanatuingiza gharama nyingi sana. Lakini kwenye upande wa ofisi, kazi nyingi ambazo tunazifanya sisi kama walimu wakuu, mfano masuala ya uandikishaji wa wanafunzi, kuhamisha wanafunzi na taarifa mbalimbali za kishule, sasa hivi tunatumia sana masuala ya digitali. Kwa hiyo tukipata laptop itatusaidia kwenye kazi mbalimbali za kiofisi. Mimi kama mwalimu mkuu inanisaidia kwenye kazi za kiutawala, lakini vile vile walimu mmoja mmoja kama kuna kazi fulani, mfano hata matokeo sasa hivi. Tukishaandaa matokeo sisi tunaingia tu kwenye laptop pale, tunamaliza tuna print, tunaweka na kwa kazi rahisi.
Mafanikio haya ya kumiliki vifaa vya kisasa vya kuchapa na kuzalisha nakala sio kwa nguvu ya ruzuku ya serikali.
Haitoshi kufanya mambo makubwa kama ambayo tumefanya kwa sababu yeye nayo ina maelekezo yake. Sasa mfano kama ununuzi wa photocopy machine, maana yake inachezea kuanzia milioni 3, milioni 4. Hata kama tungefanikiwa lakini ingechukua muda mrefu sana. Lakini mfano tu kwamba hii shule imesema imeanza mwaka 1961. Kwa hiyo ni shule kongwe, lakini vitu kama hivi vilikuwa havipo. Kwa serikali ina nafasi yake, inafanya, inatoa ruzuku kwetu, tunashukuru. Lakini kwenye vitu vingine vikubwa vikubwa kama hivi, wakati mwingine serikali ikachukua muda mrefu sana kuvipata au sivipate.
Ni matokeo ya ushindi katika jaribio la malipo ya mwalimu kwa matokeo, ambapo mwaka 2019 shule 27 mkoani Tanga zilipimwa katika stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kutoka darasa la kwanza hadi la tatu, na shule hii ya Ndaoya ikafanya vizuri na kupata motisha ya shilingi milioni 9.
Vigezo vyake ni kwamba hiyo shule hapo awali ilikuwa haifanyi vizuri, lakini baada ya mradi wa Kiufunza kuingia imeonyesha matokeo mazuri. Halafu pia kigezo cha pili ni ufaulu wa wanafunzi wa darasa la tatu. Tunalinganisha mitihani iliyopita ya Kiufunza na mtihani ambao tumeuleta mwaka huu. Ikionekana wale wanafunzi wamefanya vizuri zaidi, basi hiyo shule inapewa bakshishi.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanafunzi wote ambao wamefanya mtihani wa darasa la 4 wa taifa ule wameweza kufanya vizuri, na hatukuwa na wanafunzi ambao wamefeli darasa la 4, wote walifaulu kwenda darasa la 5.
Kutokana na utekelezaji wa mwaka ule, Twaweza walipotimiza ahadi yao, walimu wakajenga imani zaidi. Kwa hiyo mwaka uliofuata, pamoja na changamoto zile za corona, pamoja na kwamba tumezuiwa tusiende mashuleni, lakini walimu walikuwa wanatafuta mbinu za ziada. Lengo tu ni kuweza kupata bakshishi kubwa.
Matumizi ya motisha kubwa ya shule hayakuishia kununua mashine ya kuzalisha nakala na kompyuta mpakato.
Shule yetu kidogo ilikuwa na changamoto ya choo cha walimu. Choo ambacho kilikuwepo kilianguka kutokana na masuala ya mvua. Kwa hiyo tukaweka kipaumbele kwanza tujenge choo cha walimu. Kwa sababu tumeshanunua photocopy machine, tukaona tuimarishe mlango wa ofisi pale kwa ajili ya usalama zaidi. Lakini kwenye ofisi ya mwalimu mkuu pale tumefanya wiring, tukaweka na feni pale, basi mambo mazuri. Tumefanikiwa kuweka pia floor madarasa mawili. Kwa hiyo ilikuwa darasani ukiingia ni mavumbi, watoto wamechafuka.
Hivi ndivyo matokeo mazuri ya kujifunza yalivyoibadili historia ya shule hii. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.